Salama kabisa.
Bwana, hongera, magoli 6 sio jambo la kitoto.
So jambo la kitoto tunaanza na hivi kabla ya interview. Unataka ufanye hivi kwanza. Huo ni usajili wa Roberto Lewandowski. Yaani tumempata Roberto Lewandowski. Yaani kwa kweli Engineer Hersi kitu anachowafanyia wanayanga. Kama wanayanga wote ikiwezekana, yaani sio wanayanga, nchi hii yote ya Tanzania tuwe na mfungo wote kuwaombea wanawake wote wa Tanzania. Abahatike tena mwanamke mmoja kama mama yake Engineer Hersi wa kumtoa mtoto kama yule president wa Yanga Afrika. Yaani Watanzania wote kwa ujumla tuungane tuombe maombi kwa mwanamke yeyote atakayejitokeza kumzaa kijana wa kiume mwenye mienendo ya Engineer Hersi. Sababu Engineer Hersi anachokifanya huwezi kuamini ni binadamu, huwezi kuamini ni mtu wa kawaida, huwezi kuamini jamaa ni roboti, sababu usajili anaofanya, nitakwambia tu kitu kimoja. Allan Okello leo unamuona pale Yanga Afrika, alistahili aendelee kucheza timu kubwa zaidi ambayo ina viwango, ambayo iko Champions League, ambayo inaizidi Yanga Afrika viwango vikubwa zaidi. Hasa leo hii klabu kama Yanga, yani iko ligi ya Afrika kiukweli haikustahili. Yaani ninachoomba kiukweli Yanga Afrika haikustahili kuwa ligi ya Tanzania. Yanga Afrika itakuwa iende Italy huko ikaweke challenge, kwa sababu wachezaji kama Allan Okello, unakaa Engineer leo hii yuko Morocco huko, jana alikuwa anaangalia finali ya AFCON. Engineer anaulizwa Allan Okello imekuwaje amefika Yanga? Wewe mwandishi mwenyewe utashindwa kulijibu hilo swali. Allan Okello alistahili akacheze huko Real Madrid, kina Lamine Yamal viwango vyao vimeshashuka Barcelona leo hii. Allan Okello alistahili akaende pale. Manchester United tayari wana Bryan Mbeumo, wana Matheus Cunha. Alistahili Depo akamalize katikati pale, lakini leo hii Engineer Hersi ameenda kupita naye. Engineer Hersi ametuheshimisha wanayanga wote. Mimi mwenyewe kwetu ninapotokea Kilimanjaro, watu wananiheshimu, wamenijua mimi kwa sababu ya engineer. Watu wananiona kwa sababu ya kama sio engineer wasingenifahamu mimi. Yaani walikuwa hawajui sehemu ambayo nipo, ila kwa ajili ya Engineer Hersi anachokifanya, mimi kila mtu hivi ananifahamu. Kwa hiyo Engineer Hersi jambo ambalo analifanya, hii dua tunaiomba wanayanga kwenye game zinazofuata, dua iandaliwe special kwa engineer, sababu yeye ni baba wa taifa. Tunamheshimu Mwalimu Nyerere, apumzike mahali pema peponi, lakini sasa hivi tunaye baba mpya wa taifa ambaye ni Engineer Hersi Ali Said. Mwana Yanga yoyote, sio mwana Yanga, mwanachama wa Yanga, kwa sababu Yanga sasa hivi haina mashabiki tena, ina wanachama tu. Ikajitokeza ukasema wewe ni shabiki wa Yanga, unamuongelea Engineer Hersi, wewe ni muuni kama wauni wengine, tunakukamata tunakuweka ndani. Ila kama wewe ni mwanachama, kabla hujalala usingizi wako wa usiku, hakikisha unaweka maombi. Ukishaombea familia yako, wazazi wako, kuna maombi special ya Engineer Hersi. Kwa anachokifanya Engineer Hersi, unaweka maombi yake pembeni kabisa. Unachukua kama ni msahafu kama nini, unaweka hapo. Unaanza maombi yasiyopungua dakika 25 kwa ajili ya kumshukuru Engineer Hersi alichokifanya. Yaani wanayanga leo hii tunatembea kifua mbele. Hata leo hii wewe una mwenyekiti anaitwa umekubali kuvuka mwaka na Mangungu, unatarajia nini? Yaani umevuka mwaka, umemshukuru Mwenyezi Mungu, umeuvuka mwaka, ukakubali kuvuka na Mangungu. Hilo ni kosa la kwanza walilolifanya, kukubali kuvuka mwaka na Mangungu. Mangungu ni muuni kama wauni wengine wanaoendelea, na atawaua. Na si bado hatujaona kama wanateseka. Tukisikia kuna mmoja amekufa, hapo ndo tutajua wanateseka. Bado hawajateseka, na kipigo cha mashujaa walichokipata leo hakikustahili, kilikuwa sio cha mashujaa. Mashujaa wamekuja kuingilia mchezo ambao ulikuwa hauwahusu.
Msemaji wenu anasema kwamba kuna timu msimu huu miezi miwili ijayo wataipiga 10. Wanataka kusema ni mtani wenu ambaye anazungumziwa?
Miezi miwili ijayo huyo mtani, sisi hatuna utani nao. Mtani wetu sisi ni Azam.
Kumbe imekuwa hivyo.
Hatuna utani nao sisi. Wale ni wajinga kama wajinga wengine, kama alivyokuwa Mangungu. Ndo klabu yao wanafanya. Yaani Mangungu na ile klabu wanaendana. Ndio maana Mangungu aendelee kukaa pale, tunamwombea maisha marefu, aendelee hivyo hivyo kushindana na Engineer Hersi mpaka siku timamu wa akili utakapokuja kurudi, muda utakuwa umeshaisha. Na safari ijayo nawaambia tu ukweli, Florian Wirtz wa Liverpool hajaonyesha kiwango sahihi. Engineer Hersi anamleta, anakuja kupigwa kwenye klabu yetu. Tumejipanga, tuko vizuri, ila kikubwa wana Yanga wasiache kumwombea Engineer Hersi, president wetu. Yaani ukilala mwana Yanga hujamwombea Engineer Hersi, hiyo dhambi hauji kusamehewa. Hata uende ukatubu wapi huko, hautasamehewa hiyo dhambi.
Tumalize na hii hapa kwanza. Ushindi huu ni unaweka alama gani kuelekea siku chache zijazo mnaenda kucheza mechi ya kimataifa dhidi ya Al Ahly?
Ushindi huu wa leo kwanza ni mshindi mkubwa na ushindi mzuri, na wachezaji wetu wanazidi kupata morali kwa ajili ya mechi ijayo ya kimataifa dhidi ya Al Ahly, na naamini kwa kuwa tunajiamini, tuna kikosi bora, tuna wachezaji bora, tuna mashabiki bora, tuna uongozi bora, na lazima timu bora inaenda kukutana na timu bora kabisa. Kwa hiyo timu mbili bora zitaenda kukutana. Kwa hiyo na imani utakuwa ni mchezo mzuri kwa timu zote, na naamini Yanga Afrika wataondoka na pointi 3 muhimu. Kwa hiyo nawatakia Yanga Afrika kila la heri huko Misri wanapoelekea, wachezaji wafike salama na wachezaji wote leo wamemaliza game salama kabisa. Nawatakia kila la heri wakafanye vizuri kwenye mechi yao, kwa sababu tunajiamini, tuna timu nzuri na tuna kikosi kizuri.
Shukrani sana.
Asante sana.